Kuna hili neno naitwa Mhashamu ambao tumezoea kulisikia tukiwaita Mhashamu askofu msaidizi, kuna Mhashamu askofu mkuu. Je, pengine unaweza kutuambia kidogo neno hili?
Ujue sasa, yani ili uweze kuona tofauti hata vile vile kwenye Kiingereza. Ninapo muaddress, yani kwa Kiingereza na muaddress, nataka nimtambulishe askofu.
Mtambulishe.
Kwa Kiingereza tunamtambulisha, nasema Your Excellency au Your Grace au Your Lordship, wakati mwingine au anatumia yote haya. Lakini sasa nakuja kwa Kiswahili, ninapomtambulisha askofu sasa mhashamu. Sasa wahashamu hao kuna askofu mkuu na askofu msaidizi au askofu mwandamizi. Kama askofu mkuu aliwahi kuwa askofu mkuu mwandamizi.
Ndio, Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi.
Wote hawa ni wahashamu.
Ndio.
Kwa mhashamu inawatambulisha maaskofu wote. Ndio maana kutofautisha sasa kwa kardinali sio mhashamu tena, tunasema mwadhama.
Mwadhama.
Hii inaenda na hata kwa Kiingereza nasema Your Eminence. Utofauti huo. Hili ni neno tu la kumtambulisha askofu.
Mtambulisha kwa maana hiyo, ina maana kwamba
Kwa hiyo ili niweze kujua kama ni askofu gani, nasema mhashamu baba askofu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa mfano.
Ruwa'ichi.
Tayari sasa okay, mhashamu hii inamuhusu askofu mkuu. Mhashamu baba askofu Stefano Musomba askofu msaidizi. Kwa utajua kwamba hiyo mhashamu inamhusu askofu msaidizi.
Askofu msaidizi. Kwa maana hiyo ina maana pia kwa sisi tu ambao tumezoea huko mitaani, muda mwingine unasikia mtu anasema Mheshimiwa Mhashamu Askofu, hiyo imekaje?
Hapana, ukisema mhashamu inatosha moja kwa moja.
Inatosha.
Ndio maana sasa protokali ile ukiifuata, napoanza labda kuna nani, kuna maaskofu, kwa mfano naweza tuna askofu mkuu hapa. Haya, askofu mkuu ana maaskofu wasaidizi hawa. Alafu hapa kuna paroko, kuna mapadre waheshimiwa sana, na change tunabadili labda maparoko, labda chancellor, labda nani.
Na
Alafu baadaye inaweza kama unavyoenda sasa waheshimiwa. Waheshimiwa sana, waheshimiwa. Hii ni protokali.
protocol. Tunashukuru sana baba kwa kutujuza hayo machache, lakini pengine mimi nitake kujua